Karibu mtazamaji wa Lumen TV popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi cha Meza ya Sheria. Hapa tutakuwa na wanasheria mbalimbali, watakuwa wanatafsiri sheria mbalimbali pamoja na vifungu vyake. Lengo kubwa haswa ni kuweza kukusaidia wewe mtazamaji uweze kupata elimu kuhusiana na sheria mbalimbali. Tunajua kwamba sheria ndio chombo muhimu kinachotuongoza katika mambo mbalimbali. Nikwambie karibu sana katika kipindi hiki. Atakayekuwa na kuongozea kipindi hiki hii leo uko nami mtangazaji wako Beatrice Chalange, lakini nitakuwa na mgeni wangu na tumefika ofisini kwake hii leo. Tutakwenda kumsikia akitafsiri haswa. Leo tunakwenda kujadili kuhusiana na sheria ya ndoa. Sheria ya ndoa. Ndoa ina vipengele vingi na watu wengi wamekuwa wakipitia changamoto mbalimbali kuhusiana na swala zima la ndoa. Hii ni taasisi nyeti. Sasa tutakwenda kuangalia sheria inayohusiana na ndoa. Inatueleza nini? Maana ya ndoa na vipengele vyake na vitu kadha wa kadha. Moja kwa moja ni kukaribishe sasa nikiwa na mgeni wangu anaitwa Cyprian Mwaimu. Huyu ni mwanasheria. Karibu sana.
Naitwa Cyprian Mwaimu, ni mwanasheria au niseme ni wakili wa kujitegemea kutoka kwenye ofisi za mawakili za Next Level Attorneys. Katika maswali ya msingi hasa kwenye ndoa au kwenye sheria ya ndoa ni hasa ile tafsiri ya ndoa. Katika vitu ambavyo nimeweza kuandalia watazamaji wa Lumen TV ni kwanza nataka nipoteze muda mchache sana, lakini niwe nimejikita zaidi kwenye maana na kuchambua vifungu viwili vitatu ambavyo vitakuwa vinazungumzia ile tafsiri ya ndoa. Kwa sababu ile maana iliyowekwa pale kwenye ndoa haijatoka katika kifungu kimoja cha tafsiri peke yake. Imetoka katika vifungu mbalimbali ambavyo nitavigusia kidogo wakati ninatoa hii tafsiri. Tutaanza kifungu cha 9, kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ndoa sura ya namba 29. Na kwa bahati mbaya ninayo ya lugha ya Kiingereza, lakini nitachukua tafsiri ambayo ipo kwenye sheria. Kwa mujibu wa kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ndoa, hii sura 29 kama nilivyoeleza, ndoa imetafsiriwa kama ni muungano wa hiari. Na muungano huu wa hiari ni kati ya wanaume, ya mwanamume na mwanamke, ambao muungano huu unakusudiwa kudumu kwa muda wa maisha yao yote. Sasa tunaposema hiyo sentence ya tafsiri, ni sentence ya tafsiri ambayo unaweza ukaona iko juu juu tu, lakini ina mambo mengi sana. Kwa wanasheria wananielewa nikisema hivi. Ndio maana nataka nichukue muda kidogo niweze kuielezea. Kuna mambo karibia 5, 6 mpaka 7 yapo kwenye tafsiri hiyo ambayo yanaunga mkono vifungu mbalimbali vya sheria ambavyo vipo ndani ya hii sheria sura namba 29. Ndoa ni muungano wa hiari. Tunazungumza masuala ya hiari. Hapa tunaenda moja kwa moja katika kifungu cha 16 cha sheria hii ambacho nacho kinaeleza muungano huo lazima uwe wa hiari. Ndiyo maana kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza kimeeleza kwamba muungano uwe wa hiari. Na ile neno hiari limetokana kwenye hicho kifungu cha 16 kama nilivyoeleza cha sheria hii. Sasa kwa nini wanazungumza uhiari? Hiari ni hali ya kuamua mwenyewe bila kulazimishwa, sawa, bila kudanganywa, kulaghaiwa, sawa, bila kurubuniwa. Hayo ni maneno yanaonyesha kwamba kuna wakati unaweza ukapewa hichi, unaweza ukashawishika na hapa, baba anaweza kushawishi, mama anaweza kushawishi, marafiki, shunani, lakini mwisho wa siku ndoa ile lazima iwe ni ya wewe mwenyewe kuamua kufanya jambo hilo ili muungano huo uwe ni wa hiari kulingana na kifungu cha 16. Kuna kipengele kingine kinasema Muungano huo unakusudiwa kudumu kwa maisha yao yote ya hao wanandoa. Lile neno la kudumu linazungumzwa katika kifungu cha 12 cha sheria hii sura ya 29, ambacho kutokana na muda sitataka kusoma kila kifungu, nitakuwa ninaenda kulingana na jinsi sheria hii nitakavyoizungumzia. Kwa hiyo tafsiri hii pia imezungumza masuala mazima ya swala zima la kudumu kwa ndoa. Na ile tafsiri iliyowekwa pale kudumu kwa ndoa imetoka pia kwenye kifungu cha 12 cha sheria hii, ambayo inazungumza kwamba ndoa ni lazima iwe ni ya kudumu, na labda yale mambo ambayo yanatokea mbele ambayo ni nje ya uwezo wa wanandoa, kwa mfano kifo, au tuzungumzie suala la mtu kuweza kupotea, kutokupatikana zaidi ya miaka iliyozungumzwa ndani ya sheria, tuzungumzie swala la talaka. Haya ndio mambo yanaweza kuondoa kule kudumu kwa ndoa. Katika tafsiri ile pale juu tumeona kuna neno linazungumzwa mwanamke na mwanaume. Maana yake tayari kile kifungu ile sentence kusema yale maneno mwanamke na mwanamume kwenye tafsiri ya ndoa yenyewe yanagusa masuala ya jinsia, kwamba sheria hii haibariki jinsia moja kuoana. Maana yake lazima awe wa kike au awe wa kiume. Sasa katika hili hatutaki twende kuzungumzia masuala ya kibiolojia sana, mwanamke ni yupi, lakini tuzungumze tu ile kwa ufupi kusema mwanamke ni yule aliyezaliwa na vifungu na viungo vya kike, na mwanaume yule aliyezaliwa na viungo vya kiume. Sheria hata kama haijazungumza hapo kwenye tafsiri, lakini unaiona hawa ni watu ambao hawapaswi kuwa maharimu. Maharimu ni wale watu ambao ni ndugu wa damu, hawapaswi kuoana kulingana na tafsiri hii. Huwezi wewe ukataka kumuoa dada yako sasa hivi, hapana. Sheria hii inakataza. Na ukiisoma tafsiri tuliyokuwa tunaitazama inagusa masuala ya umri sasa, kwamba lazima umri uwe ni ule uliokubalika na sheria za nchi, kwa sababu huwezi ukasoma sasa ya kwamba mtoto mdogo sasa hivi ukaenda kusema aolewe, mtoto wa miaka 10, mtoto wa miaka 9, 8, ngapi. Na hata swala la miaka 14 nalo limeshajadiliwa na sheria sasa.
Yeah.
Kwa hiyo tutaitazama sheria, lakini kwa upande ule wa umri tunazungumza kifungu cha 17.
Hapo ni kwenye vigezo sasa, kwamba vigezo vya watu ambao sasa wanaweza wakaitwa ni wanandoa.
Ni sawa, ni vigezo, lakini hata tunazungumzia neno zima tunazungumza pale ni ndoa, kwa sababu bado niko kwenye ndoa. Kwa hiyo ili ndoa ionekane ni halali, lazima hivi vitu vyote vizingatiwe. Na ndio maana nikasema ile tafsiri unaweza ukaichukulia kwamba ni ndogo au ni nyepesi, lakini ndani yake kwa wanasheria inachambuliwa kuonyesha ya kwamba ni kubwa.
Ni pana.
Ina vitu vingi ndani. Kwa hiyo kifungu cha 17 nacho kinazungumza masuala ya umri. Kwamba mwanamke huyu ambaye hajatimiza huo umri wa miaka 18 anaweza kuolewa kwa idhini ya baba. Kama nilivyokuambia kwamba sheria imeshafanyiwa mabadiliko mpaka sasa. Na kwa sababu ninagusia maeneo haya na nimesema nagusa kwa sababu leo tuna mambo mengi ya kuzungumza, ninaenda kwa haraka haraka kidogo, lakini naangalia vifungu gani vingine vina support ile tafsiri ya ndoa. Ndiyo sababu ninazungumza hili. Sasa kifungu cha 15 nacho kinazungumza, ambacho kina support tafsiri hii ya ndoa. Kwa sababu tafsiri hii ya ndoa maana yake inakwenda mbali kugusa ndoa ile lazima iwe halali.
Na hapa ninapozidi kuitafsiri ninaondoa zile tafsiri za ndoa ambayo, na hapo unaweza ukapata pia tafsiri ya ndoa ambayo sio halali. Kwa hiyo kifungu cha 15 nacho kina support tafsiri hii ya kwamba ndoa ni nini. Kwa sababu tukishasema sio halali maana yake sio ndoa. Kwa hiyo tunagusa ndoa ni nini tafsiri yake. Kwa hiyo kifungu cha 15 nacho kinaeleza wafunga ndoa hawa wasiwe wamefunga wana ndoa nyingine ambazo zinaendelea, na wakati tayari wao ndoa yao ya kwanza kufunga ni ndoa ya ndoa moja ya mke mmoja. Ukifunga ndoa ya mke mmoja alafu ukaenda kufunga ndoa nyingine, tayari ile ndoa nyingine itakuwa ni batili, inakinzana na tafsiri ya ndoa. Kwa hiyo tafsiri ya ndoa haijawekwa kwa ajili ya kutafsiri ndoa batili. Umeona? Imeenda kutafsiri ndoa halali. Sasa ukishajua ndoa halali ndio utaijua ndoa batili. Lakini haijawekwa kwa ajili ya kutafsiri ndoa batili. Imewekwa kwa ajili ya kutafsiri ndoa halali. Sasa pamoja na hayo pia kifungu cha 18 kinazungumza masuala ya pasiwe na mapingamizi. Na yapo mapingamizi ambayo yanaletwa kwa sababu upo utaratibu wa kisheria. Mapingamizi hayaletwi kwa wewe tu kuamka kupiga kelele, no. Kama ilivyo mabaraza ya kuweza kusuluhisha ndoa, mabaraza hayo pia yana uwezo kisheria kupokea malalamiko yako kuhusiana na ndoa ambayo inafungwa mahali fulani isivyo halali, ndoa ambayo ni kinyume na sheria. Kwa hiyo pasiwepo na mapingamizi pia kwenye hilo.
Na ndoa, unapozungumzia ndoa halali unamaanisha ni ndoa gani ambayo inafuata vigezo gani?
Hivi ninavyovizungumza tu vigezo vyenyewe pia ndio vyovyote vikitimia vinaifanya ndoa inakuwa ndoa halali.
Inakuwa ndoa halali.
Kwa mfano kigezo cha chini ya sheria, chini ya kifungu 30 kifungu kidogo cha kwanza kinazungumza masuala ya anayefungisha hiyo ndoa lazima awe ni mfungishaji halali. Kwa hiyo wewe huwezi ukaja na mume wako, mimi wakili nikakufungisha ndoa, haiwezi ikawa ndoa halali. Kwa hiyo tafsiri hii ya ndoa haishii pale tu palipoonekana pale. Wanasheria tunaigusa ndani zaidi kwamba ni tafsiri ambayo imeshiba, kwa sababu unapoiita, ndio maana kama mwanzo nimekwambia kwamba tafsiri ya ndoa haijawekwa kuonyesha tafsiri ya ndoa ambayo sio halali, no, imewekwa kuonyesha tafsiri ya ndoa ambayo ni halali. Sasa wewe ukishajua hii ndiyo halali, utajua ambayo sio halali ni ipi. Ni sawa na fedha ambayo ni halali. Hautufundishwi fedha halali, fedha ambayo sio halali haina vigezo gani. No, tunafundishwa fedha ambayo ni halali ina vigezo gani. Kwa hiyo ukishavijua hivi vigezo vya fedha halali, ndio utajua fedha bandia ni ipi. Ndoa inapofungwa, kwa sababu ni makubaliano ya wawili, na ndio maana kuna vyeti, na hayo makubaliano ya wawili yanashuhudiwa na watu, yawe eneo la wazi watu waweze kuona, pasiwe na mapingamizi kama nilivyozungumza. Hivi vitu vyote nilivyovizungumza vina constitute ndoa ambayo ni halali. Sasa hao wanandoa kwa mujibu wa kifungu cha 38 kifungu cha kwanza, kifungu kidogo cha kwanza F kinazungumza masuala ya kwamba hawa watu lazima wawepo wote wakati wa ndoa. Sasa wakati mwingine kuna mambo ambayo yanaweza yakasababisha watu wasiwepo wote. Tumeshuhudia maeneo mengi ndoa watu wanaendaga hata hospitali wanafunga ndoa akiwa kule, kwa sababu kabla ya ndoa mtu alipata matatizo. Tunashuhudia ya kwamba mtu anaweza akawa wakati anakuja kwenye ndoa kukatokea jambo likamzuia. Kwa mfano ugonjwa wa corona ule ulipotokea ukamzuia asiweze kusafiri kuja huku. Lakini sehemu ambayo iko salama unaweza ukasema ndoa iendelee.
Bila shaka mtazamaji wa Lumen TV, umeweza kupata tafsiri halisi ya maana ya ndoa kisheria. Ameweza kuitafsiri, ina mapana yake. Inawezekana ulikuwa unachukulia kwa namna fulani, lakini mwanasheria ameitafsiri na mapana yake na amejaribu kufafanua kwa vifungu mbalimbali. Sasa tunaelekea katika kipengele kingine. Ninatamani sasa niweze kujua hizi aina za ndoa kisheria Ni zipi? Utufafanulie kwa namna fulani ili mtazamaji aweze kuelewa.
Asante sana ndugu mtangazaji wa Lumen TV. Kama nilivyozungumza, tafsiri ya ndoa, sasa tuguse kidogo sana kuhusiana na aina za ndoa, kwa sababu sheria ya ndoa ni pana sana, pana sana, na kama unavyoitazama, yani kwa tafsiri yake ukianza kugusa kipengele kimoja kimoja, kuna vifungu humo ndani zaidi ya 166, nadhani 167 labda vifungu vinaweza vikawepo.
Vyote vinatafsiri ndoa.
Sio kutafsiri ndoa, vyote vinazungumza mambo kuhusiana na ndoa. Kwa hiyo masuala mengi yamezungumzwa hapa. Kama nitakavyozungumza, kuna dhana mbalimbali ambazo zimezungumzwa hapa, nazo tutazizungumza huko mbeleni. Labda tuzungumze hizi aina za ndoa kulingana na kifungu cha 9 kifungu kidogo cha pili na cha 3. Kinazungumza kuhusiana na aina za ndoa. Kuna ndoa ya mwanaume mmoja na mke mmoja tu. Alafu kuna ndoa ya wake wengi. Kama nilivyoeleza hizo aina mbili za ndoa, kile kifungu cha 11 kinamruhusu yule mwenye ndoa moja ya mke mmoja aweze kubadilisha ndoa yake ya mke mmoja iwe ya wake wengi. Na katika uthibitisho huo kuna cheti cha ndoa, kwa sababu ninatamani sana nizungumze ni wakati gani utajua ndoa yangu ni ya mke mmoja na ni wakati gani utajua ndoa yangu ni ya wake wengi. Ni tamko ambalo unalitoa na tamko hilo linakuwa kimaandishi na sio kuandika. Katika cheti cha ndoa, nadhani nikupe mfano hapa ndugu mtazamaji. Kuna aina za ndoa zimeelezwa, na katika hizo aina za ndoa kuna sehemu ambayo imeandikwa ndoa ya mke mmoja au monogamos. Sasa hiyo imeandikwa kwa jua ndoa ya mke mmoja au monogamous, au huenda ikawa ndoa ya wake wengi, potentially polygamous, au wake wengi polygamous. Sasa hapa ndo kile kifungu cha 11 unaanza kukiona hapa kinazaliwa, kwamba ipo ndoa ya mke mmoja na ndoa ya wake wengi, lakini katikati ya haya matamko mawili kuna kipengele kinasema huenda ikawa ya wake wengi. Kwa hiyo ina maana utakata ndoa ya mke mmoja, sawa, utakata ndoa ya wake wengi, utaacha huenda ikawa ndoa ya wake wengi. Na kama ni ya mke mmoja utakata huenda ikawa ndoa ya wake wengi na ndoa ya wake wengi. Zote hapa mbili utazikata. Hicho ni cheti cha ndoa au shahada ya ndoa.
Sio mwanaume tu anaweza kuamua kwamba anataka kuwa na wake wengi alafu akaamua tu kufuata hizo sheria bila kumshirikisha mwenzake.
Unajua anayeoa si anayeolewa, japo hawa wanatengeneza muungano ule ambao unazungumzwa. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida mwanamke hawezi kuruhusu mwanaume aoe mwanamke mwingine, na mwanamke, kwa sababu ndoa kwa hali ya kawaida upendo na wivu, huwezi kubali mtu aoe. Kwa hiyo kuna mambo mengine yatakaa wanajadili kama wanandoa, nilete mtu mwingine, lakini mwisho wa siku hata akikataa labda alete pingamizi, kwa sababu pingamizi nalo linaruhusiwa kisheria. Tutaizungumza hapo mbele hilo pingamizi. Inaweza likawa pingamizi hilo likawa ni pingamizi kuhusiana na masuala ya labda mtu ana ugonjwa wa ukimwi, na labda hasa tuzungumzie tu ugonjwa wa kawaida wa ukimwi, Ambao ni ugonjwa ambao unaweza ukawadhuru wengine ndani ya ndoa. Kwa sababu ndoa manake ni mzunguko ule sasa. Kwa sababu mmoja wapo akiwa tayari ana ugonjwa kama wa ukimwi, akiingia kwenye hiyo ndoa tayari kutakuwa kuna tayari kuna maradhi yanaweza akasambaza na yakawadhuru wanandoa. Sasa katika hivi vitu vyote ninavyokuambia vikisha kamilika, mpaka cheti cha ndoa, shahada ya ndoa utakapokabidhiwa, kuna kitu kimoja nacho kinakuwa kama ni moja kati ya ushahidi wa kwamba kumekuwapo ndoa. Na kitu hicho ni pete. Pete ndio pale watu wanaanza kusema nini? Wanavalisha pete kwamba hawa sasa ni mume na mke. Sasa labda tuende kwenye ndoa nyingine ambayo haijafuata utaratibu ule ambao watu wengi mtaani tunayo. Ni ndoa ambayo mimi leo nimependana na chukulia mfano kwako Beatrice, au nitumie mtu yoyote, labda nichukulie mfano mtu yoyote mwingine, ninaishi naye, lakini pamoja na kwamba naishi naye, ndugu, jamaa, marafiki wanajua ya kwamba huyu ni mke wangu, lakini hatujapitia utaratibu ule uliozungumzwa kwenye sheria. Kifungu cha 160 nacho kimezungumza hilo swala kwamba kuna dhana ya ndoa, presumption of marriage, kwamba leo nimekaa na mtu kwa muda wa miaka miwili na tumeweza kupata heshima ya jirani, wakaanza majirani wanaotuzunguka, marafiki wakatuita mume na mke. Bwana, huyu ni mume wa mtu fulani, huyu ni mke wa mtu fulani. Tayari kisheria kama mmefikisha miaka miwili, kisheria tayari mnayo ndoa. Ni lazima utimize hiyo miaka miwili na upate hiyo heshima. Sasa katika mazungumzo hayo ya kuangalia hiyo dhana ya ndoa, kuna kitu kimoja nacho naomba nikizungumze katika hilo. Hivi ni vigezo ambavyo nataka tuvijadili hapa. Kigezo cha kwanza, atimize miaka miwili. Kigezo cha pili, awe na umri ambao umeridhiwa na sheria. Kigezo cha tatu, majirani wao wamempa heshima ile ya kwamba huyu ni mume na mke. Mimi nadhani baada ya hapo kinaangaliwa kitu kimoja cha mwisho, kwamba wakati hawa wanakaa mume na mke, hakuna ndoa nyingine yoyote ambayo tayari imefuata utaratibu wowote ule na watu wakapata heshima hii hii, wakasaini vyeti, wakapewa baraka zote za kisheria, alafu yule mtu akamkimbia mwenzake kule akaja akakaa na wewe, tayari ndoa yako hata mkitimiza miaka miwili itakuwa bado ni batili. Kwa sababu utaratibu umewekwa wazi ya kwamba ni lazima hii dhana izingatie hivyo vigezo. Sasa unaweza ukazungumza ya kwamba ndoa isiyo halali, kwa sababu unasema ndoa isiyo halali na kuna kuzungumza ndoa iliyo batili. Kwa hiyo kifungu cha 39 kinazungumzia ndoa batili. Naomba hapa nipazungumze kidogo ili ndugu watazamaji waweze kuelewa nini tunazungumza tukisema ndoa batili. Kwa mujibu wa kifungu cha 39, ndoa batili ni ndoa halali kisheria, lakini kwa sababu fulani fulani inaonekana ya kwamba wafunga ndoa hawa hawataweza kuendelea kwenye ndoa hiyo. Kwa hiyo mnaweza mkawa mmeifuatilia utaratibu wote ukatimia. Sawa? Yaani utaratibu wote huu niliozungumza kwenye ndoa halali ukawa umetimia, na baraka zote za kisheria mpaka pete mkavaa na shahada mkapewa. Lakini sasa mnaporudi ndani ya nyumba mkakaa pamoja, mnaitengeneza ndoa batili. Kivipi? Ni ndoa halali kisheria, lakini mnaitengeneza kibatili. Kwa mfano, unakutana na mwenzako ndani ya ndoa. Sitaweza kuzungumza kwa uzito au in too deep tu kwenye hilo swala la nalozungumza, kwa sababu limekaa kibiolojia sana mambo mengine. Kwa mfano, mmoja hawezi kufanya tendo la ndoa, Na kuna sababu. Kuna mtu ukimtazama ni mwanamke kabisa, sawa, na labda wazazi hawajaweza kutoa siri hiyo, unakuta ni mwanamke kabisa, lakini labda hana viungo, lakini utaratibu wote umemfuatilia. Sasa tunapozungumza kuto kuweza kufanya tendo la ndoa, hapa pana mambo mengi kidogo, lakini mengine kibiolojia, mengine hivyo. Unaweza ukakuta kila ukitaka kufanya mapenzi na mtu na mwenzako ambao ni halali kabisa, kuna mambo mengi sana yanatokea mpaka mnajikuta sasa kila wakati mnahangaika huku kwenye matibabu, kwenye nini, kuna vitu kama hivyo.
Maumbile, maradhi
Sasa vitu kama hivyo, kama nilivyozungumza, siwezi kuvizungumza katika public namna hii, lakini nizungumze tu hivyo. Kuna mambo ambayo ndani ya ndoa unajua kabisa hatuwezi kufanya kushiriki tendo la ndoa kwa sababu tumekamilisha taratibu zote
za ndoa.
za ndoa, na ndoa imekuwa halali, lakini inakuwa batili ndani ya ndoa. Sasa jambo lingine, unaweza ukamuoa mtu muda wote uko naye hana tatizo lolote, kumbe ana maradhi ambayo yanamsababishia yeye sasa huwezi kukaa naye katika hali ya kawaida.
Kwenye suala la afya kwa wanandoa, kabla hawajafunga ndoa, sheria inazungumza nini kuhusu watu kupima ili kuepukana na ile hali ya kusambaza magonjwa?
Magonjwa ya kujamiana, kabla ya ndoa watu wanapima. Yaani hizo taratibu za kupima kama nilivyokuambia zote zifuatwe. Kila kitu ambacho kinaweza kikapelekea ndoa ikawa halali vimefuatwa. Hapa tunazungumza ndani ya ndoa, vitu gani vinasababisha mtu sasa asiwe
Hiyo ndoa ikabatili.
ndoa sasa ikawa batili. Kwa mfano, muda wote huyu mtu ana ukichaa, labda tuchukulie mfano wa ukichaa. Ana ukichaa ambao kumbe unayamkaga na kipindi chote cha wewe uko naye, kila akija kwako mpaka kwa wakwe mpaka kwenye kuoa, kichaa hakijawahi kuamka. Lakini baada ya mwaka mmoja ndani ya ndoa au nusu mwaka ndani ya miezi kadhaa ndani ya ndoa, kichaa kinaamka. Na ni kichaa ambacho kinapoamka sasa sio ile pasho, yani kichaa kabisa. Kwa hiyo unabaki naye, unabaki naye, mwisho wa siku serikali inasema apelekwe hospitali, anapelekwa asylum. Kwa hiyo anapelekwa sehemu ambayo sasa atakaa mwenyewe na wewe unajikuta umekaa mwenyewe, na utasubiri kumsubiri apone, lakini haponi. Mtu anaweza akawa na kifafa, kila ukifanya naye tendo la ndoa kifafa kinaamka, na anavyojipiga anavyohangaika, mwisho wake wewe unaona sasa hapa hapana, mimi acha nimuonee huruma. Kwa sababu kila ukifanya, kuna kama ushasikia kifafa cha mimba. Hasa unaweza kukuta mtu unafanya naye tendo la ndoa kifafa kinaamka, kila ukifanya naye tendo la ndoa kifafa kinaamka. Mwisho wa siku mpaka kifafa kimeisha, kashapata matibabu hospitali, unaona sasa jinsi ambavyo yeye ana majeraha kila sehemu. Sasa unaweza ukawa umempata mwanamke ukaoa, na kumbe wakati unamuoa ufuata taratibu zote hizi, anaingia ndani ya ndoa mwezi wa kwanza tu unaona tumbo lake ni kubwa mno. Mwanzo alikuwa anakuambia tu ameshiba, lakini tumbo lake unaona ni kubwa sana kiasi kwamba unasema twende tukapime. Unapima unakuta na ndoa miezi mitatu minne. Kwa hiyo moja kwa moja ndoa sio yako. Yaani hiyo mimba sio yako. Na wewe unajua sijafanya naye, sijashiriki naye tendo la ndoa kwa muda. Au sijashiriki naye kabisa. Sasa hii mimba ya nani? Kwa hiyo taratibu zote zimefuatwa, lakini mwisho wa siku tayari ameshakuwa ni mjamzito wa ndoa ya mtu mwingine. Tayari ndoa imeshakuwa ni batili. Kuna wakati unaweza ukawa una mke, mmefuata taratibu zote zile zile za kisheria, lakini mwisho wa siku mnajikuta sasa mmefuata taratibu zote za kisheria, lakini mwisho wa siku unajikuta ndoa yako ilikuwa ni halali, sasa inakuwa batili kwa sababu mwanamke au mwanaume anaamua tu sitaki kufanya mapenzi naye. Kwa sababu gani? Unaweza kukuta sababu ikatokana na kule kule ya kwamba hakuna uhiari. Hawana uhiari kabisa ya kwamba kuna mtu alishinikizwa, alilaghaiwa, alidanganywa, alifanya chochote, alitishwa, lazima umuoe huyu.
Mwisho wa siku yule mtu anaingia ndani ya ndoa, adhabu anayompa mwenzake ni kutokufanya naye mapenzi kabisa, na wala hawalali, yeye analala chumba hichi, mwenzake analala chumba kile. Mwisho wa siku mtu anavumilia, anasema haiwezekani tena. Kwa hiyo ndoa inakuwa ni batili. Lakini kwa mujibu wa kifungu cha 39 sheria hii ni halali kisheria. Maana ndoa hii ni halali kisheria na ni ndoa ambayo ilifungwa kufuata utaratibu wote wa kisheria. Katika hili nizungumzie mambo machache kabla sijafika kwenye ukomo wa hii ndoa. Kwa sababu sheria, tafsiri yetu kwenye sheria inatuambia watadumu kwa muda wa maisha yao yote. Ndiyo madhumuni ya kifungu hichi. Sasa nitagusa vitu vichache kwanza, maana huko kote tumegusa nje ya ndoa kabla na nini na nini na nini. Sasa tuko ndani ya ndoa sasa. Ndoa imeshafungwa. Tukaona jambo la kwanza katika ndoa ikishafungwa tunakutana na ubatili wa ndoa, japo ilifuata utaratibu wote. Sasa tunakutana na mambo mengine ndani ya ndoa. Kuna mali tumenunua. Je, mali hizi ni za familia au mali hizi ni za mmoja kati ya wanandoa? Kwa sababu kuna mali unaweza ukanunua ikawa ni yako mwenyewe ndani ya ndoa, na kuna mali unaweza ukanunua ikawa ni ya wanandoa wote. Lakini kumbuka, mali yoyote itakuwa kuwa imeandikwa jina katika usajili wowote ule, jina la mwanamke, hiyo tayari ni mali yake na haiwezi kuingia kwenye mgawanyo. Inayokuwa mali yote imeandikwa kwa jina la mwanaume, kulingana na sheria yetu, itaingia kwenye mgawanyo. Na unapokuwa umetoa kitu kama zawadi, kama ni wakati wa sherehe yake ya kuzaliwa, sherehe yote ile, kapata mtoto, ukamnunulia gari, ukamnunulia nyumba na ukampa mbele ya watu kama ni zawadi. Ushaona watu wanatoaga funguo za gari na nini. Ukishampa mtu zawadi, ni mke wako, lakini ukampa zawadi, wakati wa ndoa kuvunjika, usitegemee kile ulichotoa zawadi kitaingia kwenye mgawanyo. Usitegemee chochote ambacho kiko kwa jina la mwanamke kinaweza kaingia kwenye mgawanyo. Utakuwa una kazi kubwa sana ya kuishawishi mahakama, kwa sababu pamoja na yote sheria hii toka mwaka 1983 huko, japo yenyewe sio ya 83, kuna kesi ambayo ni maarufu sana ya Bi Hawa Muhammad. Ni kesi ambayo ilianza kutoa haki ya mchango wa mama ndani ya nyumba. Mama anapokupigia pasi wewe, unaporudi unakula, unaporudi watoto wako wako salama, unaporudi nyumba yako iko salama, yule mama ana mchango mkubwa sana wa kuifanya akili yako itulie na ifanye kazi yake vizuri. Na hapo ndipo msingi wa mgawanyo wa mali kwa mama, hasa kwa kuzingatia mchango anaotoa si wa kifedha, lakini ule mchango anaotoa wa kihuduma anazotoa ndani ya nyumba, kuanzia wewe unakuja mpaka unaondoka asubuhi. Ule ni mchango mkubwa sana ambao anautoa. Sasa kwenye ndoa humo humo ndani kuna masuala ya matunzo, ambayo matunzo mle ukisoma kifungu cha 63 kinamtaka mume awe na wajibu huo. Na familia kama familia, mke kama mke anapewa matunzo hayo na baba anapokuwa mle ndani. Na tunazungumzia matunzo, tunazungumzia yale mahitaji muhimu, tunazungumzia chakula, tunazungumzia mavazi, sehemu ya kulala, Lakini hivi vyote tunazingatia uwezo wa yule mwanaume.
Tuseme mimi ni mwanamke, nimeolewa, nimemkuta mume wangu tayari alishaanza kuwekeza kwenye vitu mbalimbali ambavyo vinatambulika kwa majina yake. Lakini katika kukutana na mwenzangu tukaishi pamoja, nikashiriki katika kuendeleza zile mali. Sheria inazungumzaje hapo katika labda imefikia labda mahali sasa watu wanataka talaka katika kugawana vitu?
Kugawana ni tafsiri ambayo itatolewa na mahakama pekee. Na tafsiri hiyo ya kugawana mali Inajikita pale ambapo wakili wako upande wa pili au wewe mwenyewe uliosimama peke yako kujitetea ukiweza kuthibitisha kwa nyaraka. Kwa mfano, kukawa kuna nyaraka ambazo zinaonyesha kwamba mali hii ni ya mtu fulani.
Tuseme sina nyaraka, maana ni zile tumeendeleza kwa pamoja. Nimekuta amejenga mpaka hapa, nikaongeza labda eneo kwa mpaka hapa labda kwa namna fulani, au alijenga labda akaishia kwenye lenta, mimi nikaja nikamalizia. Hivyo vitu ambavyo wakati mwingine havina nyaraka. Hivi kisheria vinamsaidiaje yule?
Hapo mahakama itatazama mambo mawili. Jambo la kwanza itatazama uhalali wa madai yako kwamba uliendeleza. Kwa sababu ukitoa madai yako kwamba uliendeleza alafu mwenzako asipinge, maana yake madai yako yamepita. Lakini panapotokea pingamizi unaingia katika hatua ya pili sasa, ambayo nimekuambia mambo mawili, hatua ya pili ya kuthibitisha. Kwa sababu unaposema ya kwamba nilianzia kwenye renta kwenda juu, maana yake uliweka paka mabati na vitu kama hivyo, ceiling board na vitu kama hivyo. Mwenzako akipinga ya kwamba sio kweli, wewe uleta madai inabidi uthibitishe. Yule anayolalamika, yule anayolalamika lazima athibitishe. Kwa hiyo ikitokea mahakama ikaamini, kwa sababu katika kesi za madai hizi hatuhangaiki na kuthibitisha bila shaka yoyote. Huko ni kwenye jinai, lakini kwenye madai at least kuwe kuna balance ya probability, yawezekana ikawa kweli. Mahakama ikishaamini ya kwamba yawezekana madai yako yakawa yana ukweli ndani yake, basi maamuzi yanakwenda hivyo. Lakini mara nyingi masuala ya nusu kwa nusu ni ngumu sana kuyapata, kwamba hii nyumba tumeipata na nyumba hii tulioipata tunatakiwa tuiuze shilingi milioni 50, huyu apate nusu na huyu apate nusu. Kwanza mpaka kufikia kuuza kuna mlolongo mkubwa hapa katikati. Kuna ushiriki, kuna ushirikishwaji wa dalali wa mahakama, naye anapaswa kulipwa na pande zote mbili. Kwa hiyo ukitazama ni milioni 25, lazima milioni 25 ije kwako, sio kweli. Itakuja kwako lakini utaigawa kwa sababu unalipa huduma kwa wale ambao wamewekwa kisheria kufanya ile kazi ili kupunguza mgongano baina yenu wawili. Kwa hiyo nyewe mpaka kufikishana mahakamani, maana yake mlishindwa kukaa pamoja na kuyamaliza. Wale walioweza waliweza kukaa pamoja, wakakubaliana hichi na hichi kiwe vipi, wakaandika deed of separation, hati ya matengano, ambayo walipoandika kila mtu alipata cha kwake, maisha yao yakaendelea. Lakini wale walioshindwa inabidi waiombe mahakama iwasaidie. Lakini endapo sasa una nia ya kusema sasa tumefika mwisho, utaratibu kulingana na sheria ni lazima kila mtu apate jasho lake. Na hii ni kulingana na kifungu namba 144, 114 cha sheria ya ndoa.
Kipindi ni Meza ya Sheria kupitia Lumen TV, ambapo unapata matangazo haya kutoka Arusha, Tanzania. Nikiwa na mgeni wangu hapa anaitwa Cyprian Mwaimu. Amekupa elimu kuhusiana na tafsiri ya ndoa kisheria na vipengele vyake kadha wa kadha, lakini pia ameweza kutueleza nini maana ya ndoa batilifu. Amefafanua hayo yote, lakini tumeweza kuangalia katika ile tafsiri halisi ya ndoa pale wanaapa wanasema kwamba ndoa hii hadi kifo kitutenganishe. Lakini ukirudi kisheria kuna masuala pia ya talaka ambayo pia inaweza ikawa ni sababu ya kuwafanya wanandoa hawa wakatengana. Kipindi kijacho atafafanua nini maana ya talaka na vipengele vyake, kwamba ni vitu gani mpaka vipelekee talaka na mambo kadha wa kadha. Bado nitaendelea kuwa naye. Kufikia hapa sina la ziada katika kipindi hiki cha Meza ya Sheria. Lakini pia si kwa peke yangu, ni washukuru wale wote ambao walihusika kwa namna moja ama nyingine katika maandalizi ya kipindi hiki. Mwisho wa kipindi ni maandalizi mazuri ya kipindi kingine kijacho. Mimi ni Beatrice Chalange.